Stori inaanzia kwa hawa wanandoa wawili, bidada anaitwa Ese na mchizi ambaye anaitwa Joshua. Wawili hawa walibahatika kupata watoto wawili wa kiume, ila kikubwa ambacho kilichokuwa kipo sawa katika hii familia ni vile namna ambavyo mchizi alikuwa hataki kabisa kushiriki katika kazi za nyumbani. Pia alikuwa hataki kabisa kumwona mke wake anasaidiwa kazi na mtu mwingine yoyote yule, yaani alitaka kila kazi afanye mke wake. Kila ambapo mke wake akijaribu kumwomba ampokee mtoto, mchizi alikuwa hataki kabisa. Hivyo Ese amekuwa ni mtu wa kupiga kazi kutwa nzima hapo nyumbani bila msaada wowote. Haya bana, hii leo bidada akatembea rafiki yake ambaye anaitwa Dafan. Jamani rafiki yangu, unaonekana umechoka sana. Ya, kweli nimechoka. Yaani hapo unaponiona nafanya kila kitu humu ndani. Mpaka sokoni naenda mwenyewe. Mimi nidhani una mfanyakazi humu ndani. Mfanyakazi yupi? Mume wangu alikataa, alisema haamini kupikiwa chakula na mtu yoyote yule zaidi yangu. Ni sawa, lakini sangekuwa na kusaidia kwenda kununua chakula sokoni. Kabla hajamaliza maongezi, muda kidogo mtoto analia. Kisha bidada akaenda kumfuata mtoto. Upande wa pili kuna huyu mchizi ambaye anaitwa Kenny. Huyu mchizi bwana, muda wote alikuwa anampa ushauri Joshua juu ya kuitunza familia yake na kuithamini. Joshua akasema kwamba mke wangu sasa hivi ananuka shombo la samaki. Hapo mwanzo perfume zake zilikuwa zinanichanganya bara, lakini siku hizi sikia nikwambie, mke wako kwa sasa ni mwanamke wa nyumbani na ana watoto, hivyo hataweza kuwa kama mwanzo. Joshua akasema kwamba achana hayo mambo bwana, kuna baa hapo mpya imefunguliwa, vipi utakuja? Unamaanisha sasa hivi? Ya, twende. Sikia nikwambie, wewe fanya kwenda nyumbani ili familia yako iwe na furaha, sawa? Then akakata simu. Haya bana, mida usiku Joshua akarudi amelewa sana, yani ile tila lila. Basi mke wake akamkokota mpaka chumbani. Kesho yake mchizi anaamka akabaki anakohoa sana. Esa akamwambia kwamba kama unataka kwenda kutapika basi nenda chooni, maana nina mambo mengi ya kuyafanya kwa sasa. Ah, kwa unaongelea nini? Sikia Joshua nikwambie, nimeamka saa 11 leo, nimeogeshe Dave, nimempa chakula, tena hapo hapo nataka nikuangalie na wewe. Kwa hiyo unadhani haya yote alitakiwa kuyafanya nani? Kwamba soma jukumu yako ama? Na pia siwahudumii wewe na watoto? Ndiyo, unafanya hivyo. Joshua akamwambia kwamba nakupa kila unachotaka katika mshahara wangu wote kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto. Kwa nini unalalamika? Hapana, silalamiki. Shida unaona kama vile mtu ambaye sithamini kile ambacho nafanya. Ndiyo, hauthamini kitu ambacho unachokifanya, sio special sana. Ilibidi mimi ndo nilalamike. Then mchizi akaamua kusepa. Esa akabaki anashangaa sana. Baadaye rafiki yake Dafani akafika. Esa akabaki anamwambia kwamba kiukweli ni mimi mwenyewe nilichagua kuishi maisha kuwa mama wa nyumbani, lakini naona Joshua ni jali kabisa. Mimi ndo nimekuwa mtu ambaye kufanya kazi kutwa nzima humu ndani. Kiukweli mimi ninavyoona inapendeza kama mimi naandaa chakula, basi yeye anisaidie kushika hata mtoto. Nakumbuka hapo mwanzo Joshua alikuwa ananipenda sana. Shida imeanza tu baada ya mimi kupata mtoto. Dafani akamwambia kwamba cha msingi afanye kuzungumza na Joshua, wenda atamuelewa. Mida ya usiku kipindi mchizi amechill, Esa akamfuata. Akabaki anamwambia kwamba Joshua, nathamini kila ambacho nafanya kwetu, lakini ungekuwa hata unanisaidia kazi. Sometimes unanisaidia kumshika mtoto. Yani nikusaidie kushika watoto? Kwani sikupi pesa ya chakula? Ndiyo unanipa. Kwa hiyo nini kingine unataka? Joshua jamani, nathamini kila kitu ambacho unafanya kwetu sisi, ila nilikuwa naomba unisaidie wala hata weekend unisaidie kumwogesha Dave. Yani mimi nimwogeshe Dave? Ndiyo, sababu si mtoto wako, na hata wewe pia ni mama yao ujue. Sikia nikwambie, humu ndani kila mtu ana majukumu yake. Mimi kwa upande wangu nitalipa bill, nitanunua chakula, na wewe kazi yako ni kuiangalia familia. Tafadhali niache, kesho na safari. Haya bana, maisha yakaendelea. Kesho yake mchizi kipindi yupo kitandani, Esa akafika na mtoto. Akabaki anamwambia kwamba naomba basi unisaidie kumshika huyu mtoto ili nikafanya usafi jikoni, lakini mchizi alimkataa kabisa kumshika mtoto. Basi bana, Esa ikabidi aende kufanya usafi na mtoto mgongoni. Baada ya hapo ikabidi aingie chumbani kwa ajili ya kuwalaza watoto. Maskini anamaliza kazi huko amechoka sana. Kesho yake rafiki yake Difan akafika. Akabaki anamwambia kwamba kesho kuna party ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu, itatusaidia kukutana na watu ambao tumesoma nao, hivyo nilikuomba basi uwepo rafiki yangu. Esa akasema kwamba haitowezekana, kumbuka kuwa nina watoto. Vipi kama ukiwaachia baba yao? Haitowezekana. Na vipi kama ukimuita mama mkwe akakusaidia kuwashika? Ah, huyo amesafiri ameenda Marekani. Lakini hii sherehe mimi naona itakuwa ni Jumamosi. Unaonaje kama ukamshawishi Joshua akabaki na watoto? Esa akabaki anashangaa tu, mwishowe wakaangua kicheko. Haya bana, baadaye mchizi akarudi. Esa akabaki anamwomba mchizi kuwa abaki na watoto siku ya Jumamosi ili yeye aende kwenye party. Lakini mchizi akamwambia kwamba yeye siku hiyo ataangalia mpira, hivyo hatakuwa na muda kuwashika watoto. Cha msingi kama anataka kwenda basi aende nao. Yani kwa ufupi mchizi alikuwa ni Ni mkaksi kinoma, hataki kabisa kumsaidia mke wake kwa lolote lile. Baadaye tunaonyeshwa kipindi Ese na rafiki yake Dafan wakiwa wanarudi katika pati, huku Ese akiwa na watoto wake. Dafan akamuuliza kwamba mbona uko hivyo, kuna shida? Ah, mimi niko sawa tu. Hapana, naona uko sawa kabisa. Haiwezekani muda wote naongea afu upo kimya. Wewe acha tu yani, hapa nilipo na hasira kinoma. Haiwezekani Clara kwenye pati aniambie eti ilibidi nisije na watoto. Hamna mtu ambaye anajua magumu napitia katika maisha yangu. Haya yote ni makosa ya Yoshua, yani amenifanya nisienjoy kabisa kwenye pati. Basi Dafan akabaki anamtuliza rafiki yake aweze kuchukulia poa. So Ese akafika nyumbani akawabembeleza watoto, then akaingia chumbani kulala. Ile kipindi anajiandaandaa kwa ajili ya kulala, mchizi akamuuliza, vipi pati ilikuwaje? Ah, ilikuwa sawa tu, nimerudi salama na nimewalaza watoto chumbani. Mchizi akabaki anasema kwamba unajua kuangalia mpira nyumbani ni njia nzuri sana ya kurefresh. Ese akashangaa kwanza, unasema umeangalia mpira nyumbani? Joshua, si uliniambia kuwa utaenda kuangalia mpira ukumbini? Ah, mwishoni nilibaisha mawazo. Joshua, naam, wewe ni mbinafsi. Unaongelea kuhusu nini? Nasema wewe ni mbinafsi. Hivi unajua nilikuwa wapi na watoto? Na muda huo unasema ulikuwa hapa nyumbani? Yaani sijawahi kuona mwanaume wa ajabu kama wewe. Hivi unachukua njia kutafuta pesa kwa ajili yetu ndo sababu ya yote haya? Joshua akasema kwamba hivi naona unajua ni kiasi gani natafuta pesa kwa ajili yenu. Kama jamii tafuta kazi na wewe, kwa nini mpaka sasa hivi hauna kazi? Ipo siku tu nitapata. Kisha Ese akaamua kuondoka. Ese akatoka nje akabaki analia sana huku akiongea kimoyomoyo. Naomba tu Mungu ikose hiyo kazi yenyewe. Naomba tu Mungu ikose, uwe baba wa nyumbani, uikose kabisa, ubaki hapo nyumbani, unyangae na mimi ninavyotabika. Basi Ese akazidi kulia huku akiendelea kumwaga laana kwa mchizi. Haya bana, Mungu sio Somani bwana. Hii leo mchizi anarudi akiwa mnyonge sana. Ese akamfuata na kumuuliza, kila kitu kipo sawa? Mchizi akasema kwamba hapana, nimefukuzwa kazi leo. Leo nimeenda ofisini, nikazoea kuingia ofisini, then nikaambiwa kuwa nisubiri kwa ajili ya upelelezi wa ufisadi ndani ya ofisi. Ese akasema kwamba kivipi imekuwa hivyo wakati wewe ndio mkubwa wa ofisi? Basi bana, licha yote Ese akawa anamtuliza mchizi na kumwambia kuwa aweze kutulia naye atakuwepo kwa ajili yake. Kipindi Ese anaendelea kupika, muda kidogo simu yake inaita. Dafan akamletea. Ese akapokea. Ndiyo, unaongea na Ese. Unasema una uhakika? Basi sawa, samani, nitakupigia baada ya muda kidogo. Dafan akauliza, ni nani huyu ambaye amekupigia? Ese akasema kwamba ni HR kutoka Global Storm. Ehe, unataka nini? Wamesema kuwa wanataka kuniajiri. We, kweli? Ndiyo, wanataka kuniajiri. Basi Ese akawa na furaha sana kwa taarifa ambayo amepokea. Baadaye Ese akaenda kwa mume wake na kumwambia kuhusu habari njema za kazi. Mchizi akauliza, je, wamekuuliza kuhusu uzoefu wako? Hapana, hawajaniuliza kuhusu hayo mambo. Mimi nimeambiwa niende kwa ajili ya kuanza kazi. Haya bwana, kesho yake bidada akafika mpaka ofisini kwa ajili ya kuanza kazi. Meneja wapo akampokea na kumwambia kuwa yeye ndiyo meneja wa hapo na kazi yake itakuwa ni kuwa meneja msaidizi badala yake. Bidada alifurahi sana kusikia hivyo. Muda kidogo Ese akatoka ofisini. Mchizi akauliza, vipi kuhusu interview? Ah, sijafanya interview, nimepewa barua ya ofa, kesho naanza kazi. Vipi, hawana nafasi nyingine kwa ajili ya kazi ya aina yangu? Sidhani. Huzani nini? Hem, nenda kaulize. Nikaulize vipi? Kwa hiyo unataka tufanye kazi sehemu moja? Ah, mimi naona sio muda mzuri wa kuzungumza haya mambo. Washa gari tuondoke. Ile wako njiani, mchizi akaamua kupitia ATM, lakini mchizi alirudi patupu. Ese akauliza, nini kimetokea? Mchizi akasema kwamba wameblock akaunti zangu. Unasema? Lakini mbona hujahusika kwa lolote lile? Mimi ndo mkuu pale. Hebu tuachane na haya mambo. Vipi, una pesa kidogo niazime? Hapana, sina, nizonazo kwa ajili ya mahitaji ya familia. Mchizi alilazimisha sana Ese ampe pesa, lakini bidada aligoma. Haya bana, baada ya hapo mchizi ikabidi aanze kazi ya kuwalea watoto nyumbani kipindi mke wake yupo kazini. Ese ikawa anamuelekeza namna ya kufanya, kuanzia kutengeneza maziwa, kuwaogesha watoto na namna ya kumlaza mtoto akilala. Basi bana, mchizi ikabidi aanze kukomaa mwenyewe pale kipindi mama hayupo, na hii ndio ina maana ya kuwa mchizi anavaa viatu vya mama. Pia mchizi kamlazimu tena aende sokoni na watoto kwa kuwa hakuwa na mtu wa kumwachia. Cha kuchekesha, siku moja rafiki yake Kenny alimtembelea na kumwambia kuwa aje kwenye pati. Mchizi akasema sawa, nitaongea na mke wangu nione namna ya kufanya. Basi ili tukio lilijirudia kama vile mke wake alivyokuwa anamuomba aende kwenye pati. Haya bana, baadaye mchizi akajaribu kumweleza mke wake ya kuwa kwa kuwa kesho ni weekend, basi anaomba baki na watoto na aende kwenye pati, lakini Esa akamkazia na kumwambia kuwa imetokea emergency ofisini, hivyo itabidi aende. Kama hataka kwenda basi aende na watoto. Yani ilikuwa ni titi for tati. Kesho yake mchizi akaona sio kesa, akawabeba watoto wake mpaka kwenye pati. Ile yuko nje ya parking, rafiki yake Ken akafika akamwambia kwamba haiwezekani kuingia watoto kwenye pati, hivyo afanye kurudi tu. Basi mchizi alichukia sana, akaamua Sepa. Hivyo mchizi alipambana sana kuilea familia na kupata funzo kuwa majukumu ya familia sio ya mtu mmoja, kwa maana baba, mama wanaweza kusaidiana katika kazi mbalimbali za nyumbani. Baada ya muda, mchizi akapigwa simu ya kurudishwa kazini tena, na huku familia ikiwa na furaha sana, kila mmoja akiwa msaada kwa mwenzake katika majukumu ya hapo nyumbani. Na hapo ndipo nakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa Where My Shoes. Big shout out kwa wale ambao waliokuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ibra the Icon MTZOG, na hii hapa ni Vashvox Studio. Make sure na subscribe na kuturn on notification bell ili basi uwe karibu katika familia yetu ya movies na simulizi mbalimbali. Tukutane katika video nyingine. Bye.